السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على القوم المجرمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. أشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، أحبة الكرام، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume sallallahu alayhi wasallama, tukiwa tunaendelea kubainisha fadhila na mambo ambayo kwamba anatakiwa huyu Muislamu ayafanye, bali ayapambe masiku haya 10 ya mwanzo wa Dhulhijja kwa kupitia mambo kama hayo, bali kwa kupitia mambo hayo awe atazidi kujikaribisha nayo kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ahibati alkiram, siku 10 hizi kama namna tulivyoona katika audio zilizopita ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa nazo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mtukufu, na haapi Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa kwa kitu ambacho kwamba ni kitukufu, na mpaka alipoapa nazo siku hizo ni kuonesha fadhila zilizoko ndani yake na fadhila zinazopatikaniwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya masiku kama haya, kama na tulivyoona aya katika Suratul Fajr, Allah asema wal fajri wa layalin ashri. Aya hii wa layalin ashri, Allah anaapa kwa masiku 10. Asema Ibn Kathir rahmatullahi alayhi, almuradu biha ashru Dhilhijja, makusudio ya layalin ashri ni siku 10 hizi za kwanza za mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Kadhalika ameisapoti kauli hiyo kwa kuiunga ya kwamba ni siku 10 za Dhulhijja sahaba mtukufu Ibn Abbas na Ibn Zubair na Mujahid na wengineo, wote hawa wamewafikiana kuwa layalin ashri ni siku 10 za kwanza za Dhulhijja. Ahibati alkiram, je, ma huwa almatlub, ni kitu gani ambacho kwamba kinachotakaniwa katika siku hizi 10? Je, huyu Muislamu atakaniwa afanye mambo gani ambayo kwamba yataweza kumkaribisha yeye zaidi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, na ataweza kupata daraja ya juu mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala? Kwanza ni mengi sana, lakini tutayataja baadhi ya mambo ambayo kwamba ni muhimu zaidi kwa kila wakati yapatikaniwe, na hasa tena kwa wakati huu ambao kwamba amali ndani yake ni bora kuliko wakati mwingine. Jambo la kwanza, al-iktharu min at-tauba, mja atakaniwa akithirishe kurudi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, wa an yujaddida al-muamala ma'a rabbih subhanahu, awe ata urinio muamala wake pamoja na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, atayarekebisha mahusiano yake na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, awe atajitahidi kurudi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, kujitahirisha na kujitakasa na kujisafisha kutokamana na makosa ambayo kwamba alikuwa akiyafanya kwa masiku ya nyuma, kwa sababu huu ndio mwezi wa mwisho. Baada ya mwezi huu mwaka wa Kiislamu tunaufunga kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na yule ambaye kwamba atakuwa hakujitahidi katika siku 10 hizi hasa na katika mwezi huu, hatimaye mwaka huu utafungwa, ili hali machafu yake yatakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama namna alivyoyatanguliza, na atakwenda kuyaona mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ambayo kwamba Allah asema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, yoyote atakayekuifanya khairi ndogo atakwenda kuiona. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na yoyote atakayekufanya jambo dogo la shari atakuja kuletewa siku ya Kiyama na alione, siku ambayo kwamba Allah asema wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha, mtu akiwa amefanya la khairi ama la shari liwe ni dogo kiasi cha mdudu chungu, ataletewa siku hiyo likiwa limedhibitiwa katika kitabu ambacho kwamba la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Ahibati alkiram, ni uzuri ulioje kwa huyu mja awe atakimbilia kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala kama namna alivyoamrishwa na Mola wake, kwa sababu ilivyo mja alivyo maumbile yake, akikiogopa kitu siku zote anakikimbia, isipokuwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala unapomwogopa unamkimbilia yeye. Ni kinyume kabisa. Unapomwogopa hayawani yoyote wewe utakuwa unamtoroka ili usiwe karibu naye, lakini kinyume na Allahu Subhanahu wa Ta'ala, rabbun adhimun wa ilahun rahimun. Kila uoga wako ukiwa zaidi kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, utaupata moyo wako mara zote hautibiki mpaka uwe karibu na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndio hali ya Ibadur Rahman, ndio hali ya waja wema.
Mara zote hawatibiki isipokuwa wawe na adhkar na uradi. Almuhimu wawe kuwa kutapatikaniwa mawasiliano baina yao wao na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Allah asema fadhkuruni adhkurkum, wanamkumbuka Mola wao mara kwa mara ili na Mola wao apate kuwakumbuka. Ahibati alkiram, la kwanza ni hili la aliktharu min at-tauba, mja takaniwa akithirishe kuleta istighfar katika masiku haya ya khairi ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apate kumtahirisha na kumtakasa. Jambo la pili ambalo ni muhimu kwa huyu mja apate kulipambia nalo masiku haya ambayo kwamba tulionao ya khairi ni almuhafadhatu ala salawati alkhams, ni kuzichunga na kuzilinda na kuzihifadhi swala tano kwa wakati wake, bali atabkiru ila almasajidi, kufanya haraka haraka na wepesi kukimbilia msikitini unaposikia adhana. Ukiweza kuenda kabla ya adhana kwa dakika kadhaa itakuwa ni bora zaidi, kwa sababu Mtume sallam asema mja anaandikiwa thawabu za sala ma mantadhara salat, madamu anaisubiri sala ifike wakati wake, basi malaika wanamwombea istighfar na msamaha, na anaandikiwa ujra kama kwamba yuko ndani ya sala anaswali, kama namna ilivyokuja hadithi na mapokezi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiweza kuenda kabla ya adhana ni bora zaidi, hukuweza basi popote unaposikia adhana wewe fanya haraka haraka ukimbilie na kuzichunga swala kwa wakati wake, tena katika majumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama namna tulivyoamrishwa. Tumeamrishwa tukaswali, na swala ya wanaume bora ni itekelezwe katika majumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na bora ya swala ya wanawake ni ile ambayo kwamba itakayokutekelezwa katika majumbani mwao. Ahibati alkiram, kuchunga swala za faradhi kwa wakati wake na kuzidisha nawafil, swala za sunna za qabilia na baadia, ukiwa utawafikiwa kuongeza zaidi na zaidi za qiyamul layl na zile ambazo ulikuwa huziswali kabla ya sasa, ukiwafikiwa kuziongeza na ukaweza kuongeza, wallahi ni bora zaidi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mzuri na yeye wa kumwongezea na kumpatia mja wake nyongeza kutokamana.